You never get any feedback.
Na shughuli za kawaida zimesambaratika kwa muda katika afisi za kampuni ya usambazaji maji ya Malindi katika kaunti ya Kilifi baada ya wafanyakazi wa kampuni ya usambazaji maji ya MAWASCO kugoma kwa madai ya kunyanyaswa na usimamizi wa kampuni hiyo. Wafanyakazi hao wanadai kwamba wamekuwa wakikatwa pesa katika mishahara yao kwa ajili ya hazina mbalimbali, huku hela hizo zikikosa kufika zinakohitajika. Hata hivyo, juhudi zao za kujieleza zilikatizwa baada ya maafisa wa polisi kuwasili na kurusha vitoa machozi na kuwalazimu kutawanyika. Waziri wa maji katika serikali ya Kilifi, Omar Said, amewahakikishia wafanyakazi hao kwamba serikali ya Kilifi itaingilia ama itazingatia kilio chao na kufanya uchunguzi wa kina kuhusu madai yao kabla ya kutoa suluhu.
Fujo zimezuka hapa. Mng'aro uko wapi bwana? Chibule anapata shida peke yake.
Tumekuwa na issues with the MAWASCO company ambazo zimetufanya tuwe leo tumekuwa addressed na directors, but hatukuelewana kwa sababu yale waliokuwa wametueleza hatukuyaelewa.
Mishahara yetu wakati tukichukua malon tunatarajia kwamba pesa zikikatwa kwa mishahara yetu ipelekwe, lakini zimekuwa hazipelekwi. Na pia kuna mambo ya insurance. Tumekuwa na mambo ya insurance kwa ajili ya kampuni yetu, lakini baadaye wakaja kutubadilishia kwa Britam, ambayo Britam haifanyi vyema kabisa, tumekuwa tukitatizika.
Unajua kuna vitu vingine ni mpaka ufanye utafiti wa kisawasawa uhakikishe, ndiposa ukisimama mbele ya watu kusema hawajalipwa hiyo mishahara yao haijaongezwa, tujue ni kina nani. Unajua procedure pia ya increment ya salary, kuna procedure ya promotion pia. Si kwamba mtu ataamka tayari ya kupromote leo kuongezea mshahara, kesho mwingine amue mimi nitakuongezea mshahara. Lazima hiyo committee ya HR ikae ipitishe hiyo resolution, na pia is based on budget.
Zaidi ya wakulima 50 kutoka kaunti ya Nairobi wamepokea mafunzo ya kukabiliana na hasara baada ya